Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ambao umeandaliwa kwa niaba ya mashirika matatu yasiyokuwa ya kiserikali, ambapo kuna shirika linaloitwa Center for Child Social Justice na Tanzania Voice of Humanity pamoja na Children Education Society. Haya mashirika yote matatu yameungana kwa hiari kwa ajili ya kupaza sauti na kutoa utetezi juu ya watoto ambao wamezaliwa na tunaita mapungufu ya viungo vya uzazi au jinsia tata. Ni taarifa ngeni kidogo kwa wachache, ila kwa wengine mmeshaweza kusikia, kufahamu, kusikia kuna watu wanaita watu wamezaliwa na jinsia mbili. Sasa ni kitu ambacho kimekuwa hakizungumzwi sana au kinazungumzwa kwa kujificha. Kwa hiyo tumeona tuchukue nafasi hii tuweze kujadili, lakini vile vile kutoa taarifa juu ya mambo ambayo yanaendelea juu ya watoto au watu wanaishi kwenye hali kama hiyo. Mbele yenu hapa nimeshajitambulisha, lakini kila mtu atajua kujitambulisha kila anaongea. Mimi na
Tumeamua kuwa pamoja ili tuweze kusimamia ili swala zima la linaloendelea la ili kundi la watoto lililosahaulika la watoto ambao wamezaliwa na jinsia tata ambao tunawaita kwa Kiingereza intersex children. Katika kulinda haki zao, kuwapazia sauti na kuweza kuwafanya wakapata haki zao zote kama watoto wengine, including haki ya elimu na utambuzi na vitu vingine. Asanteni sana.
Wataalamu mbalimbali bado zinaendelea na tafiti na hakuna chanzo kamili kinachopelekea hali hii, ingawa bado wanaamini inaweza kuwa yani hii hali inatokea kulingana na kuchanganyika au kuchanganyikiwa na hitilafu inayotokea kwenye vinasaba au chembechembe za asili katika mfumo wa vichochezi homoni. Changamoto ya via vya uzazi na jinsi tata hutokea wakati gani? Changamoto hii inaweza kutokea au hali hii inaweza kugundulika wakati mtoto anapozaliwa, kipindi cha ukuaji au wakati wa kubalehe. Kinachotokea ni kwamba wakati mtoto anapozaliwa, via vya uzazi ama viungo vya sehemu ya siri huficha hali halisi, huchelewa au kushindwa kutoa tafsiri halisi ya kike ama kiume. Na changamoto wanazozipata watoto wanaozaliwa na changamoto za via vya uzazi ama jinsi tata, ikumbukwe kuwa mtoto mwenye hali ya jinsi tata au changamoto ya via vya uzazi anaweza kuonekana au asionekane wazi kwa macho ya kawaida, lakini pia anapoonekana anaweza asiwe na viashiria vya kimaumbile vinavyokubalika katika jamii, na hii imechangia kwa kiasi kikubwa kujitokeza kwa tafsiri potofu kutokana na hali yake.
Alivyokuja kwetu alikuwa amelelewa kama msichana. Amelelewa kama msichana, tunaona kama ana penis lakini kama clitoris. Kwa hiyo unashindwa kusema sasa huyu ni uume au uke, kwa sababu ule upande mwingine huoni vile via vya kiume kwa ufasaha. Kwa upande wote unakuta pako patupu mle ndani ambapo unategemea utakuta korodani. Kwa picha yake ni kama hivyo, amefanyiwa homoni ziko vizuri, lakini alipoenda kufanya karyotype au genetics akawa XY. Na yeye kumbuka amekuzwa kama female. Na kupima zaidi akaonekana male zaidi. Kwa hiyo ikabidi tumtoe kwenye female tumpeleke kwenye male. Lakini
Naitwa Peter Majanjara, mimi ni wakili wa kujitegemea. Nitaongea kwa ufupi tu kuhusiana na sheria zinasemaje kuhusiana na watu na jinsi tata. Sasa Tanzania ni kwamba sheria bado haijasema au haijadefine kwamba mtu wa mtoto mwenye jinsi tata ni mtu wa aina gani au changamoto gani, lakini tukijaribu kuangalia kwa majirani zetu Kenya, kwenye sheria yao ya watoto ya mwaka 2022 wameweza kuelezea kwamba mtoto mwenye jinsi tata ni mtoto ambaye ni wa aina gani, wameweza kidogo kuelezea. Kwa hiyo inasema kwamba ni hali ya kibiolojia kwenye jinsi ya mtoto ambapo mtoto anakuwa hawezi kuwekwa kwenye kundi la mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo ni hali ambayo inatokana na masuala ya kibiolojia. Kwa hiyo mtoto anazaliwa na hiyo hali. Lakini tukirudi Tanzania sasa, tukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ambavyo imefanyiwa marekebisho mara kwa mara, Kwamba katiba kwenye ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza inasema kwamba binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kwa hiyo hata watoto wenye jinsi tata nao vile vile ni ambao wanatakiwa kuwa na usawa katika pamoja na watoto wengine. Lakini vile vile kila mtu kwenye ibara ndogo ya pili inasema kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa kwa utu wake. Kwa hiyo utambulisho nao ni kitu cha muhimu. Sasa hata watoto vile vile nao wenye jinsi tata bado hawajapewa bado ule utambulisho kwamba bado makundi yanakuwa kwenye mwanamke au na mwanaume.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.